Katika hafla hii, Nishani ya Mapinduzi inatunukiwa kwa viongozi na wananchi wenye sifa maalum. Mheshimiwa Rais, Nishani ya Utumishi Uliotukuka inatolewa kwa mtumishi wa umma au mtumishi wa sekta binafsi aliye hai au aliyefariki ambaye ametimiza utumishi wake kwa muda wa miaka isiyopungua 20 mfululizo au awe ametumikia utumishi usiofikia miaka 20, lakini katika utumishi wake huo ameweza kufanya jambo kubwa lenye kupigwa mfano na lenye maslahi kwa taifa, na katika kipindi chote hicho amekuwa na tabia njema. Mtumishi huyo awe ametumikia taifa kwa uzalendo wa hali ya juu na kufanya kazi kwa kujitolea, uwajibikaji, uadilifu, ujasiri na umakini katika kusimamia majukumu.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi leo utawavisha nishani viongozi mbalimbali katika makundi mawili ya nishani. Nishani ya Mapinduzi viongozi na wananchi wenye sifa maalum na nishani ya utumishi uliotukuka. Nishani ya Mapinduzi viongozi na wananchi wenye sifa maalum ni hawa wafuatao. Nishani ya Mapinduzi viongozi wenye sifa maalum. Mtunukiwa ni Mama Fatma Karume, mwenza wa rais wa kwanza wa Zanzibar marehemu Sheikh Abeid Amani Karume. Mama Fatma Karume alizaliwa tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 1929 Bumbwini, mkoa wa Kaskazini. Alikuwa mwenza wa rais wa kwanza wa Zanzibar katika Zanzibar huru yenye utawala wa Mwafrika na aliweka mfano kwa wenza wengine wa viongozi wa Zanzibar ndani ya Ikulu. Ni kiongozi na mama aliyemuunga mkono mume wake ambaye ndiye aliyekuwa rais wa kwanza wa Zanzibar na kiongozi mkuu wa mapinduzi bila kukatishwa tamaa, hasa katika harakati za kupigania uhuru wa Zanzibar. Alikuwa akimtia moyo, akimpa ujasiri kwa kujiamini kwa ajili ya kuweka maslahi ya Wazanzibari mbele, ikiwemo utu wa binadamu. Ni mama mpenda michezo na mwanaharakati wa maendeleo ya vijana, wanawake na watoto wa Kiafrika, hususan baada ya uhuru, na alishiriki na kuunga mkono bila ya kusita katika kuzaliwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1964, masuala ambayo anaendelea nayo hadi leo. Mama Fatma Karume ameendelea kuyaenzi mapinduzi matukufu ya Zanzibar na Muungano, na amekuwa akihakikisha kuwa wananchi wanapata huduma bora za jamii, kwani ni sehemu ya matunda ya mapinduzi na Muungano. Mama Fatma Karume ni kielelezo cha historia ya Zanzibar kwa sasa kwa kutoa taarifa sahihi hususan kwa vijana zinazohusu mapinduzi ya Zanzibar, Muungano na maendeleo ya Zanzibar hadi kufikia leo hii. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya na umri wenye heri naye, amin. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, anakukabidhi nishani hiyo.